Ni msimu wa makambi mwaka 2022 katika Konferensi ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Neno kuu la mikutano hiyo likiwa nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Kambi la mtaa wa Kihurio chini ya mchungaji Hudson Mngumi ni miongoni mwa makambi manne ya kwanza kabisa katika jimbo dogo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Hapa mchungaji mstaafu Lameck Mwamkonda ambaye ni mhudumu mkuu katika kambi hilo anaeleza jinsi kazi ya Mungu ilivyosonga mbele kwa kiasi kikubwa, kwani ni miaka takriban 41 sasa tangu afanye mahubiri ya hadhara ya mwisho mtaani hapo.
Hapa Kihurio pana historia yake kwa sababu miaka 41 iliyopita nilifanya mahubiri hapa, na mahubiri hayo yalikuwa ya namna yake. Ni mwaka ambao ilikuwa na msukumo wa mahubiri 1000 Tanzania nzima, mimi nikiwa kiongozi wa huduma wa kanisa katika Unioni ya zamani ya Tanzania. Mahudhurio ya makambi hayo yamekuwa mazuri tangu nije siku hiyo ya Jumapili mpaka leo. Lakini kitu cha kutia moyo sana ni kuona kwaya pia ambazo zimehudhuria hapa zina uimbaji mzuri sana. Lakini pia kitu ambacho nimefurahiwa sana kwenye kambi hili pia ni kuona watu ambao walibatizwa kwenye mahubiri hayo yaliyofanyika mwaka 81. Kihurio pia ina historia ya namna yake kwa sababu wamishonari wa Jerumani walitua mara kwanza kabisa hapa Kihurio, na baada ya kutua hapa Kihurio walipoona kwamba kuna mbu wengi sana, ndipo walipokwenda eneo la Giti Mamba Miamba. Kwa hiyo hapa Kihurio ni ina historia nzuri sana kwa sababu kwa kweli ndio kitovu cha kazi ya Injili ya Waadventista Sabato hapa Tanzania imekuwa sana. Kwa mfano pale ambapo nianza nifanya mahubiri hapa kulikuwa na kanisa moja hivi, lakini baadaye kutokana na mahubiri hayo kukawa na makanisa mengine yalijitokeza. Lakini sisemi tu kwa ajili ya hapa, lakini kwa jumla sehemu ambazo zilikuwa hazina makanisa, makanisa sasa yapo.
Waumini walianza vyema sikukuu za vibanda kwa kuunganishwa katika meza ya Bwana mtaa wa Kihurio. Na hapa mchungaji Hudson Mngumi ni mchungaji wa mtaa huo na ana haya ya kusema.
Tumeanza makambi tangu Sabato. Tulikuwa na Sabato ya pekee mno ya mianzo ya kambi, kwa kuwa pia tuliunganisha makanisa matano kuwa na meza ya Bwana ya pamoja. Kwa hiyo tulianza makambi kwa ushindi kwa kuunganishwa na Mungu katika meza ya Bwana, na ndipo kuanzia Jumamosi mpaka leo tena tunamshukuru Mungu, imekuwa ni wiki ya baraka sana kwa kuwa na wahudumu ambao ni Pastor Kengia Mkwizu, lakini pia Pastor Almodad Amos, mkurugenzi wetu wa mawasiliano wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Lakini kubwa zaidi tumekuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Nwaka Lameki Mwamkonda, na amekuwa ni mbaraka mkubwa kwa mafundisho yake na maneno ya uzima, mahubiri ambayo yametuandaa kukutana na Bwana.
Jina langu naitwa Ayubu Joshua Charles. Mimi ni mwalimu wa watoto natokea kanisa la Waadventista wa Sabato Msongola lililopo pale jijini Dar es Salaam katika conference ya SEC. Na hii ni mara yangu ya kwanza nimepata kuhudhuria katika makambi haya ya mtaa wa Kihurio katika mji huu wa Kilimanjaro. Na nimebahatika pia kuhudumia watoto katika makambi haya kwa muda wa juma zima, na leo ndo tunahitimisha. Nimefurahi sana kuwa na watoto hawa pamoja na watu hawa wakarimu mno. Sasa Najua unaweza ukajiuliza natumia mbinu gani katika kuwafundisha watoto na kuhakikisha ya kwamba wanaelewa na kujua umuhimu wao katika ulimwengu huu wa sasa, kwa sababu tuna kizazi kikubwa sana ambacho kinaangamia, hususan cha watoto kama hao unaona hapa, lakini bado hawa wanadumu kuwa kwa Kristo wakifanya vizuri kwa sababu wana mafundisho mazuri. Mimi mbinu ninazozitumia ni maombi, kwa sababu nina imani ya kwamba kwa Mungu kila jambo linawezekana. Yeye ndiye ananitia mimi nguvu za kuwafundisha hawa. Sasa ninatamani sana niwafikie watoto wengi zaidi, hasa waliopo katika mazingira magumu, lakini basi kwa wakati wake kila mmoja Mungu anatupigania. Hivyo basi dumu kutazama vinavyoendelea hapa. Nina imani ya kwamba utajifunza mwanzo wa kambi mpaka mwisho wa kambi na makambi mengine. Usiache kumtukuza Mungu kama ilivyo ada na kauli mbiu yetu ya mwaka huu, nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Mungu anatutia nguvu. Dumu kwa Kristo.
Aidha, katika ziara yake mwenyekiti wa Konferensi ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi alifanikiwa kutembelea vituo vitatu vya makambi ikiwa ni pamoja na kambi la Kihurio, kambi la Maore na kambi la Kisiwani. Na hapa anatoa wito kwa washiriki na waumini kuhudhuria katika makambi ya mwaka huu wa 2022 ili kujengwa tena upya katika safari ya mwaka mwingine.
Tumekuwa na mwitikio mkubwa, washiriki wamekuwa na kiu ya kusikiliza neno la Mungu na wamekuwa na mtazamo chanya wa kujengwa tena katika safari ya mwaka mwingine. Ninatoa wito katika makanisa yote na mitaa yote, tunayo makambi zaidi ya 100 yanayoendelea na yameanza wiki iliyopita na yataenda mpaka wiki ya tatu ya mwezi wa 9. Tunawaalika wote washiriki, waumini na wasio waumini, tuendelee kubarikiwa kwa masomo mazuri ya kaya na familia, masomo mazuri ya neno la Mungu, masomo mazuri ya mafundisho ya Biblia na ratiba nyingi ambazo zitakuwa baraka, na tunaamini kwamba tutakwenda kwa nguvu za Mungu na Mungu atubariki.
Kutoka Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Ben Dawson, Hope News.